Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kushoto kwangu ninaye Fadhilatu Sheikh Al-Murshid Hilal ibn Abdul Aziz Yunus, mudiri mkuu wa Madrasatul Bilal Area C Dodoma. Shekhe, mimi bila kupoteza muda nianze kwa kukupongeza sana shekhe, lakini pia vile vile nikupe pole kutokana na jukumu zito hili ambalo kwamba umeweza kulikabili. Baada ya kutoa salamu kwa mtazamaji anayekutazama, unalo neno lipi la kusema kwa mtu anayekutazama kutokana na hadhara hii ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa hivi leo shekhe?
Kusema ukweli, baada ya salamu, kitu kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na neema zake nyingi alizotujalia, lakini miongoni mwa neema hizo ni kule kutujalia kwamba tumeipata hadhara hii ya Bilal Day mwaka 2022, kwa sababu kama unavyofahamu mwaka jana tulikuwa na wenzetu, lakini mwaka huu wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahitari. Kwa hivyo sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeikuta Bilal Day ya 2022. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah tumeweza kusherehekea katika hali kubwa. Na ajabu ni kwamba kila mwaka Bilal Day basi unakuta yale mahudhurio ya watu yanakuwa ni makubwa sana, wageni mashehe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini vile vile hata nchi mbalimbali, kwa sababu tunapata wageni nchini mwetu Tanzania, lakini nje ya Tanzania. Kwa mfano kama hivi Kenya. Leo Bilal Day ya mwaka huu 2022 tumewapata mashehe kutoka Kenya. Tumepata shekhe Muhammad Kusoma kutoka Nakuru Kenya kule. Lakini pia tumempata Sharifu Sharif Said Ahmad Badawi kutoka Dar es Salaam. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo mimi napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumewapata wageni wa kiserikali. Tumempata Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye huyu ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Na tulipata bahati pia kumpata katika mwaka juzi. Mwaka juzi tulimpata na mwaka huu tumejaliwa kumpata. Kwa hivyo haya ndiyo maajabu ambayo kila mwaka Bilal Day inapofika basi mabadiliko yanakuwa ni makubwa sana.
Shekhe, labda kutokana na utaalamu na kumbukumbu uliokuwa nayo, kila Bilal Day unayofanya katika viwanja hivi inakuwa ni tamu, inanoga, inakuwa ni zaidi ya Bilal Day iliyopita. Labda kwa kumbukumbu zako, hii ni Bilal Day ya ngapi tangu ulipoanza kuadhimisha jambo hili?
Kusema ukweli, hii Bilal Day 2022 hii itakuwa ni Bilal Day ya 15. Hii ni Bilal Day ya 15 tangu tumeanza shughuli hizi. Kwa hivyo tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri, na niuhamasishe tu wana Bilali kwamba tunapoandaa Bilal Day kama hivi, basi ule ushiriki wao uzidi kwenda mbele, usipungue. Tunasikitika kwamba hali wakati mwingine kidogo inatupa wasiwasi, lakini nazungumzia wana Bilali. Kwa Waislamu wageni hapana, lakini nazungumzia kwa wana Bilali.
Shekhe, ikiwa kama ni hivyo, wana Bilali tumeelezwa hapa kwamba wako wengi sana, umefundisha wanafunzi wengi sana ndani ya Dodoma, nje ya Dodoma, ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mwalimu ambaye kwamba umesheheni wanafunzi.
Naam.
Je, ni changamoto zipi unazipitia katika maandalizi ya sherehe hizi za Bilal Day ilhali unao wanafunzi wengi Sheikh?
Kweli swali hili la changamoto ni swali gumu, kwa maana ya kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote, hadhara yoyote utakayoifanya, basi changamoto lazima zitakuwepo, haziwezi kuepuka. Lakini sisi hatuziangalii sana, kwa sababu zile changamoto zipo, lakini si zile za kuchukiza kiasi hicho. Tunachoangalia ni yale mafanikio. Hizi changamoto ndogo ndogo, basi kila wakati tunapotathmini sherehe yetu huwa tunajaribu kuziangalia hizi changamoto ndogo ndogo, alafu mwakani tunazirekebisha.
Alhamdulillah. Shekhe, bila shaka furaha yangu ni kubwa. Tumeona ugeni mkubwa Sharif Ahmad Al-Badawi, tumemuona Sharifu, tumemuona pia vile vile Sheikh Kusoma.
Naam. Naam. Naam.
Hawa wageni kutoka Kenya mbalimbali.
Naam.
Na kama ulivyosema, hadhara hii kila mwaka inakuwa na watu tofauti tofauti.
Naam. Tofauti tofauti. Naam.
Mwaka huu
Naam.
bila shaka watu walikushuhudiwa ukiwa katika hali ya majonzi kwa kufiliwa na kipenzi chako, rafiki yako wa karibu, na baadhi ya mara zingine ukitamka wewe mwenyewe kwamba ni mwalimu wako, kuna baadhi ya vitu umestafidi kutoka kwake.
Naam. Naam.
Kabla hatujapanda ngazi ya juu kuja katika mudiri mkuu wa Madrasatu Ashamsia almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub, nirudi hapa nyuma mwaka huu katika majonzi ya almarhum Sheikh Ahmad bin Zubair Ahmad, unayo kumbukizi ipi ya kumkumbuka almarhum huyu Sheikh?
Naam. Naam. Kusema ukweli, majonzi niliyokuwa nayo ni makubwa, na si majonzi yangu mimi tu peke yangu, lakini majonzi ya mkoa mzima huu wa Dodoma. Lakini pia lazima tulikubali, kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, lakini tunasema ni pengo ambalo haliwezi likazibika.
Allahu akbar.
Naam.
Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus, tukiwa tunafanya naye mahojiano mafupi hapa, anakiri ya kwamba Sheikh Ahmad bin Zubair Ahmad ni mwalimu ambaye kwamba pengo lake halitozibika. Nikimalizia Sheikh wangu kwa maswali matatu ya mwisho, wewe ni mmoja katika watoto walionyonya katika ziwa la almarhum Sheikh Muhammad bin Ayub hafidhahu Allahu ta'ala alayhi wa ardha.
Amin, amin.
Unalo lipi Sheikh la kumsemea Sheikh huyu ikiwa kama wewe ni mzazi kwako?
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ukweli ya kumsemea Sheikh almarhum Sheikh Muhammad bin Ayubu ni mengi, na mimi kwa ule upeo na utukufu aliokuwa nao Sheikh Muhammad Ayubu, kusema ukweli sina nafasi ya kumzungumzia, sina nafasi ya kumzungumzia sababu yeye ni mtu mkubwa. Wapo baadhi ya mashekhe zetu ambao wanaweza wakamzungumzia Sheikh Muhammad bin Ayub, lakini kwa uchache nasema Sheikh Muhammad bin Ayubu alikuwa ni mwana wa chuoni mkubwa na mlezi. Alikuwa ni mlezi ambaye malezi yake si tunasema yalikuwa ni ya maajabu, yalikuwa ni ya maajabu. Na nasema hivyo kwa sababu Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu yoyote, awe mkubwa awe mdogo, wa namna yote. Lakini maajabu makubwa, shekhe alikuwa watu wa namna tofauti tofauti, awe maskini awe fukara awe mtukufu, basi anapokuja, hii ndio tunaweza kusema ndio karama sijui au miujiza. Basi haya nimeona ni maajabu. Tuseme wanawazuoni walikuwa na firasa, walikuwa na firasa.
Kuna siku moja alikuja kijana kwa nia ya kuja kuomba msaada kwa shekhe asaidiwe kutokana na hali yake na udhaifu wake. Lakini yule kijana baada ya kufika mbele za Shekhe Muhammad bin Ayub, basi alibakia kumsalimia, kumjulia hali na nini. Yule kijana akapata hofu ya kumweleza shekhe yale aliyokuwa ameyakusudia. Matokeo yake kijana yule akaanza kuaga, haya shekhe, naondoka. Basi shekhe alimuita akamwambia, hapana, njoo. Vipi bwana, hebu sema lile uliokuwa umelikusudia kuniambia, mbona umekuja alafu waondoka? Hii ina maana shekhe alimfahamu kijana yule, nia yake, makusudio yake aliyokuwa ameyajia kwa shekhe ili kutaradhi kwamba apate msaada. Kwa hiyo shekhe alimjua kwa firasa aliyokuwa nayo, na pale pale shekhe aliingiza mkono mfukoni akamsaidia kijana yule. Kwa hiyo haya ni malezi na ni maisha ambayo si tunaweza kusema ni maisha ambayo shekhe ameishi, tunaona kama miujiza na karama alizokuwa nazo Sheikh Muhammad bin Ayubu rahimahullahu ta'ala alayhi. Mwenyezi Mungu amrahamu inshallah kwa aliko.
Amin, amin. Shekhe, kwa kumalizia, tumeona katika nchi yetu siku ile ya kuadhimisha maulidi ya kitaifa, rais wetu mpendwa, mama yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, akihimiza kabisa malezi kwa vijana. Wewe ikiwa kama ni mwalimu wa dini, unamuunga mkono rais vipi katika kuhamasisha vijana kuepukana na tabia mbaya za wizi, ubakaji, uporaji, kama unavyosikia katika vyombo vya habari? Wako vijana ni panyarodi kama ilivyoelezwa katika hadhara. Wako vijana ambao kwamba ni jobless, hawana shughuli ya kufanya, wako mtaani. Wewe ni mwalimu wa dini, unawalea watoto wakiwa wadogo, wakubwa na marika ya juu zaidi. Unalo neno lipi la kumuunga rais wetu mpendwa katika malezi ya taifa letu hili?
Asante, nadhani ni swali zuri, lakini kama ambavyo unapenda unisikie na mimi ni lipi la kuweza kumuunga rais katika maneno yake aliyoyazungumza katika baraza la Idi.
Sawa sawa.
Mimi naunga mkono, na pia niseme kwamba sisi walimu kumuunga kwetu rais ni kufanya juhudi ya kuwasomesha vijana wetu, wanafunzi wetu waume na wake, tuwasomeshe yale ambayo yanapelekea katika mafunzo ya dini, lakini pia akhlaq, tabia njema.
Shukrani sana Sheikh.
Lakini pia nikumbuke maneno ya naibu waziri kwamba jukumu hili sio la walimu peke yao, bali ni jukumu ambalo linahitaji ushirikiano kati ya wazazi na walimu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kama ilivyosemwa kwamba kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ummu madrasa,
Al-ummu madrasa.
al-ummu madrasa, mama ni madrasa, mama ni chuo, mzazi. Kwa hivyo utakapomuandaa mama, in a'adattaha, ukimuandaa mama mzazi, a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq, basi takuwa umeandaa taifa lililokuwa na misingi imara, kwa sababu mama ndio mlezi. Kwa hivyo mama atachukua nafasi yake ya kumwangalia kijana, mtoto, binti katika manake sio malezi yale ya kumnyonyesha na hivi. Mama ukimwandaa vizuri akapata mafunzo ya elimu kama walivyokuwa kina Bibi Khadija, kina Bibi Aisha, basi itakuwa umeandaa taifa lililokuwa na misingi iliyokuwa imara kabisa. Watoto wetu watakuwa na tabia njema, wala hao panyarodi hutowasikia, hutoona vibaka wala wezi namna hiyo.
Sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa. Binafsi sina mengi ya kueleza, yalikuwa ni mahojiano mafupi yakifanywa nami Suleiman Ibn Rashid Shaaban, lakini pia vile vile nikiwa kushoto kwangu na mwalimu wangu, mlezi wangu Sheikh Hilal ibn Abdul Aziz Yunus. Nichukue fursa hii kukushukuru wewe mtazamaji ambaye kwamba umetenga muda wako kwa ajili ya kukutazama sisi katika hadhara hii mwanzo wake mpaka mwisho wake. Nimalize tu kwa kusema ya kwamba mahojiano haya unaweza ukayapata kwa kupitia YouTube channel yetu Mtoro Online TV, lakini pia vile vile unaweza ukayapata mahojiano hayo mwanzo mpaka mwisho kwa kupitia Saimu Gwao Online TV, lakini soon itakuja Bilali Online TV. Bila kupoteza muda, nichukue fursa hii Sheikh kukushukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila lilokuwa la khairi.
Amin.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi Sheikh.
Amin, na mimi nakushukuru sana.
Amin inshallah. Sheikh, kwa baraka zako tunaomba utufungie kwa dua kikao chetu inshallah.
Inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam.
Amin ya Rabb.
Allahumma rabbana inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimnahu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min asharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimnahu wa ma lam na'lam wa nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirati ya karim. Ya latif ya latif ya latif ya latif tuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة العافية في ديننا ودنيانا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخضرنا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخضرنا، وكلنا صاحبا في سفرنا وخضرنا، وخليفة في أهلنا، واتمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التآويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باركنا الله وبارك لنا وبارك علينا وبارك فينا وبارك حولنا، بركات على بركات، بركات فوق بركات، بركات الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shukran.
إن شاء الله.
Hii ni Mtoro TV.